Msikilizaji wa Lindi FM 87.5 na mtazamaji wa Sibuka TV, na kukaribisha kwenye kipindi cha maombi na maombezi. Niombe. Baba Mungu, nakushukuru mno, asante kwa sababu wewe ni mwema, matendo yako ni ajabu, fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa uzima, asante kwa uhai na afya ambao Bwana umetupa, mtakatifu mwema. Asante Bwana kunikutanisha na msikilizaji na mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana ameketi sasa kufuatilia kipindi hiki. Roho Mtakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi ukatufundishe. Fungua masikio ya ndani akaungana masikio ya nje, ukatusikizishe neno lako la uzima. Baba, umesema unalituma neno lako na kutuponya kupitia neno lako linaloenda kunenwa mahali hapa, likalete uponyaji, likalete afya, likalete uzima Bwana, likakutane na mahitaji ya kila mmoja ambaye Bwana asikia kipindi hiki. Asante Bwana kwa sababu tumekuona katika vipindi vilivyotangulia, vilivyopita mahali hapa ukitenda mambo makubwa kupitia kipindi cha maombi na maombezi. Hata sasa tunaamini ya kwamba Bwana utaenda kuonekana katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT, kanisa liloko Morogoro Lukobe, kanisa lipo kuna chuo cha Biblia. Na mshukuru Mungu pia amenipa neema, ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu vingi ambavyo vingine tumejifunza mahali hapa. Kipo vitabu inasema siri ya maombi yanayojibiwa haraka. Kipo vitabu kinachosema epuka kuomba maombi dhaifu utajibiwa, na kipo kitabu kinachosema elewa Mungu anavyochukia unapoomba usijibiwe. Kama maombi yako hayajibiwi, Mungu afurahishwi. Tuliangalia jinsi ambavyo Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5 akiwajenga kuwa na kupokea yale wanayoyaombea. Lakini kuna kitabu kinasema Mungu tuandalia baraka katikati ya changamoto. Changamoto tunazokutana nazo zimebeba baraka zetu. Na vipo vitabu vya watumishi, kina kitabu kinasema hatari kwa wachungaji. Kuna kitabu kinasema wachungaji dhambi hii tutavuna. Na vipo vitabu vingine, kuna kitabu sasa kinasema kukumbukwa na Mungu na kiko tayari sasa. Kuna kipo kitabu kingine kinachosema tabia 13 za kufuata, tabia 13 za imani na imani 5 unazotakiwa kuwa nazo. Na kuna kingine ambacho kinaendelea kuandikwa kinachosema hatari ya mfadhaiko. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo unaweza ukavipata, na tunamshukuru Mungu kupitia kipindi hiki kuna baadhi ya vitabu tumekuwa tukiendelea kujifunza mahali hapa. Sasa nikukaribisha kwenye kipindi kizuri hiki ambacho tunaendelea nacho, na kipindi kama nilivyosema, wapo shuhuda nilizonazo za wiki iliyopita, watu ambao walitazama kipindi kilichopita, jinsi ambavyo wengine wamepona, wengine Bwana amewafungua, na wengine pia nimeomba nao kwa karibu zaidi baada ya kuwasiliana na mimi kupitia namba hiyo ambayo iko kwenye skrini. Sasa somo letu ambalo tunajifunza, somo ambalo tumekuwa nalo na leo tunaamini Mungu atusaidia atahitimisha. Leo tunaingia sehemu ya 4, somo linalosema namna sahihi ya kuomba sala ya Baba Yetu. Somo ambalo tumekuwa nalo tukikuwa tunaangalia sala hii ilivyo ya muhimu, Yesu, wanafunzi wa Yesu walivyomuuliza, walivyomuomba kwamba wafundishe namna ya kuomba. Na nikakwambia wapo wengine wanaoitumia sala hii kuisoma kama ilivyo, wanaisali kama ilivyo, na nikasema kwamba Yesu alikuwa alivyofundisha sala hii, alifundisha kwa maana ya vipengele, kwamba katika sala yako natakiwa viwepo vipengele hivi. Na nilikwambia wanafunzi wa Yesu walimuuliza wakati wameona Yesu anaomba muda mrefu. Wakati mwingine alikuwa anaomba usiku kucha, siku nzima usiku anaomba. Sasa masaa aliyokuwa anatumia kwenye maombi masaa mengi, na huduma ya Yesu kila siku alikuwa anaomba sio chini ya masaa 5. Ndivyo alikuwa anaomba. Sasa wanafunzi wa Yesu waliona kwamba Yesu anaomba muda mrefu. Kila saa wao wakiingia kwenye maombi wanaishiwa maombi. Sasa kuna mahali tulisoma katika maandiko yetu ya msingi, soma katika Luka Sura ya 11, sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3 ndipo tunaikuta ile sala ya Baba Yetu. Lakini pia tuliangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 ndipo tunaikuta hii sala ya Baba Yetu. Sasa Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Kwa hiyo Yesu alikuwa mahali akiomba. Sasa alipomaliza kuomba ndipo wanafunzi mmoja wapo anamuomba awafundishe namna ya kuomba. Kwa hiyo kama nilivyosema, hawa wanafunzi waliona namna maombi ya Yesu yasivyo ya kawaida. Akianza kuomba ni kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Sasa wakataka awafundishe kuomba. Na nikasema hii sala kama Yesu alikuwa anawafundisha watu wenye shauku ya kutaka kuomba, watu wenye kiu ya kutaka kuomba, kama hii sala Yesu alitaka tuikalili, tuisali kama ilivyo. Sala hii unaweza ukaisali hata dakika moja haifiki. Sasa mtu mwenye shauku ya kutaka kuomba, Yesu asingemfundisha aombe dakika moja, nusu dakika, sekunde 30. Alifundisha somo sala hii kwamba hii ni vipengele. Alitaja mambo au vipengele muhimu vinavyotakiwa kuwemo kwenye maombi yako, kwamba ukitumia vipengele hivi una maombi yako yatabadilika. Unaweza ukaomba kwa muda mrefu. Tamani kuwa na maombi ya muda mrefu, kaa magotini pa Bwana kwa muda mrefu. Lakini utawezaje kukaa kwa muda mrefu? Ni namna ambavyo unaelewa ukitumia hii sala Baba Yetu. Sasa tuliona hatua ya kwanza, Yesu aliwaambia kwamba wanapoingia katika maombi anasema Baba yetu uliye mbinguni. Anaposema Baba yetu uliye mbinguni, kwamba unapoingia kwenye maombi, hatua ya kwanza kabisa ni kutambua unamwendea nani. Unapoingia kwenye maombi, nenda mbele za Baba, muombe Baba. Fahamu naenda kuongea na Baba. Sasa unapojua naenda kuongea na Baba, hitaji lako, hata kama una shida ngumu kiasi gani, hata kama una tatizo lako ni kubwa kiasi gani, unapolipeleka unajua nampelekea Baba, hilo hitaji utaliona ni la kawaida. Shida ulionayo itakuwa ya kawaida. Kwa hiyo akasema hatua ya kwanza, tambua ufahamu wako, akili zako, unapopiga magoti, unapoanza kuomba popote pale, tambua ninaongea na Baba. Naongea na Baba. Hii tuliangalia maeneo mengi mengi. Yesu alitambua Mungu kama Baba, na tunaona jinsi ambavyo aliomba wakati mwingine. Na tukaangalia pia hatua ya pili. Hatua ya pili akasema jina lako litukuzwe. Baada ya kutambua uwepo wa Baba, anza kumtukuza, muinue. Na nikasema hapo kwenye kumuinua, tamka ukuu wake, uweza wake, rehema zake, nguvu zake, matendo yake makuu, uweza wake. Tuliona wenzetu wakati wanaomba, tuliangalia katika Mambo ya Nyakati sura ya 10 ya 29 mstari wa 10 hadi 13, wakati Daudi anataka kujenga nyumba ya Bwana hekalu, na Mungu alipomwambia atajenga, sasa akaanza akawaambia watu wakusanye vitu kwa ajili ya ujenzi. Sasa watu wakaleta vitu, wakaleta fedha, wakaleta dhahabu. Maandiko yanasema Daudi alipoanza kuomba akaanza kumtukuza. Anamwambia Mungu, vitu vyote ni vya kwako. Vitu vyote, anaanza kumtukuza Mungu. Anaanza kabla hajapeleka mahitaji, anaanza kumtukuza. Lakini tukawaangalia watu wengine katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25. Hawa tulifurahishwa kwamba hawa watu wakati wamekusanyika, wakina Petro na Yohana walipotoka gerezani, walipokuja kuelezea habari za mambo yaliyowapata na mambo waliyokutana nayo, maandiko yanasema wakapaza sauti zake, wakapaza sauti zao kwa Mungu. Sasa hawa watu walivyoanza kuomba hawa watu wakaanza kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu. Maandiko yanasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndio uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote sasa vilivyomo. Sasa tunaona hao watu wanaanza kumtukuza Mungu, wanaanza kuelezea matendo makuu ya Mungu, wanaanza kuelezea na uumbaji wa Mungu. Kabla hawajapeleka mahitaji yao, kabla hawajapeleka jambo lolote lile, wanaanza kumtukuza. Nikasema ukianza kumtukuza Mungu hapa, unaweza ukashangaa unatumia muda mrefu.
Na nikasema hii ni mojawapo kumtukuza Mungu inayoleta uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu. Na naendelea kukuambia kwamba ni vizuri utamani kuomba ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Maombi bila uwepo wa Mungu, maombi yako yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo hatua ya tatu tukasema ufalme wako uje. Kwamba sasa baada ya kuomba hayo yote, tamani ufalme wa Mungu uje. Tamani ufalme wa Mungu uje. Hapo na penyewe tuliangalia ufalme wa Mungu, tukaangalia pia kwamba kama unataka pia ni vizuri na wewe uwe ndani ya ufalme, uwe mwana wa ufalme. Ufalme. Sasa jambo lingine ambalo tuliangalia, jambo la nne, hatua ya nne. Zipo hatua saba. Hatua ya nne tukaangalia kwamba ni kuyaruhusu mapenzi ya Mungu. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwamba mnapoingia katika kuomba, Yesu akasema unapoomba yaruhusu mapenzi ya Mungu. Na tukaangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, anasema na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu anatusikia. Na kama anatusikia tunazo hizo haja. Sasa tunapoingia kuomba yaruhusu mapenzi ya Mungu. Najua unapoingia kwenye maombi unataka Bwana afanye hivi, afanye hivi. Lakini katika hilo mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Na nilikwambia siku moja nikasema zipo aina 10 za maombi. Kuna aina 10 za maombi. Na katika hizo aina 10 za maombi ipo maombi ya kuuliza. Kwamba unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa kuuliza. Kama kuna jambo ambalo wakati mwingine unataka kupata ulielewi, unaweza ukauliza. Ukisoma katika maandiko utamuona Daudi. Kuna mahali Daudi anataka kwenda kwenye vita, anamuuliza Mungu, niende? Mungu anasema nenda. Sehemu nyingine anauliza nipandie miji, Mungu anasema panda. Bado anauliza mji gani sasa? Mungu ameshamruhusu, anataka autake ni mji gani ili apate uhakika. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuyaruhusu mapenzi ya Mungu. Na nasema utayaruhusuje mapenzi ya Mungu? Penda sana kuomba maombi yako katika Roho Mtakatifu. Tulisoma katika Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 26, tuliona anasema kwamba hatujui kuomba tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu, anatusaidia katika kuomba. Roho Mtakatifu ndiye anayejua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ikasema Mungu ndiye anayejua maisha yetu kuliko sisi, na ndiye anayejua kitu gani kinatufaa na kwa wakati gani. Kwa hiyo unapoomba, Yesu akaelewa kwamba unapoomba ruhusu mapenzi ya Mungu. Tuliona wakati Yesu anaenda kuomba pale katika Getsemane, maandiko yanasema mara tatu alienda akiwa anasema anakiomba mapenzi ya Bwana ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Zaburi sura ya 40 mstari wa 8, andiko hili naweza pia tukalisoma ambalo hatukulisoma. Zaburi sura ya 40 mstari wa 8 na lenyewe pia linaonyesha, anasema kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndio furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Sema kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sasa mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana katika maombi yako kuyaruhusu, maana Mungu ndiye anaelewa kila kitu. Sasa tulipoishia tulishia hatua ya ngapi? Hatua ya 5. Yesu katika vile vipengele alivyowaambia kwamba mnapoomba ni muhimu sana maombi yenu yakiwa katika vipengele hivyo. Akajua kwamba yatakuwa na nguvu na tunaweza kuomba kwa muda mrefu. Jambo lingine akasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Katika sala ile ya Baba yetu hatua ya 5 anaomba kwamba sasa peleka mahitaji. Baada ya kuomba yale ya msho Mungu, ndipo anatuambia tupeleke mahitaji sasa. Peleka mahitaji yako, peleka haja za moyo wako. Kwa hiyo tukaona katika maandiko katika waraka wa kwanza wa Petro tuliona hapa anapotuambia sasa tupeleke mahitaji yetu. Tupeleke mahitaji yetu kwa sababu yeye Mungu anajishughulisha na mahitaji yetu. Kusoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7 anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Sasa anapotuambia kwamba anasema kwamba tukimtwika fadhaa zetu, kwamba katika kuomba kumbe kuna wakati wa kumpelekea mahitaji. Unampelekea shida ulio nayo, unampelekea tatizo ulio nalo, na Mungu yupo tayari kwa ajili ya kufanya, Ukisoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasema na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Paulo anawaambia Wafilipi kwamba huyu Mungu alimuelewa kwamba awajaze kwa kadri mnachokihitaji. Wewe unahitaji nini? Bado hitaji ulilo nalo Mungu anaweza kufanya. Hakuna jambo linaloshindikana. Lakini katika Mathayo 7:7 yeye ndiye anasema ombeni nanyi mtapewa. Anatuambia tuombe. Kwa hiyo kuna wakati wa kupeleka haja zetu kwa Bwana. Kuna wakati anasema utupe siku kwa siku riziki zetu. Na nilikwambia kwamba wewe kuishi kwako, fahamu ya kwamba kila siku bajeti yako Mungu alishaiweka. Bajeti yako alishaiweka. Sasa je, unaipata bajeti yako? Una muda wa kuongea na Mungu kila siku? Yaani hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kwamba ndio anaanza kulitengeneza kuhusu wewe. Kila kitu kilishatengenezwa kwa ajili yako. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nalikujua. Sasa katika Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtabishi, mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye upokea, kila ombaye upokea, kila ombaye upokea. Kwa hiyo hapa anatuonyesha kwamba tunapoomba lazima tupokee. Kwa hiyo anatuambia twende sasa, peleka utupe siku kwa siku riziki zetu. Kuna haja ya kumwambia Mungu. Katika Wakolosai tuliona Wakolosai anasema dumuni sana katika kuomba. Na nikakwambia ni mambo mawili katika Biblia ambayo tumeagizwa tuyafanye bila kukoma. Moja wapo ni maombi. Maombi tumeagizwa tuyafanye bila kukoma. Dumuni sana katika kuomba. Lakini jambo la pili ambalo tumeagizwa tulifanye bila kukoma ni shukurani. Hayo ni mambo mawili kwenye Biblia ambayo tumeagizwa tuyafanye bila kukoma. Lakini ukisoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Wafilipi 4:6 hapa anatuonyesha jinsi ya kufanya. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 asema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Haja zetu, mahitaji yetu, anasema yajulikane kwa nani? Kwa Mungu wetu. Sasa yanajulikanaje? Ni namna ya kumwelezea kila siku, na nikakwambia kwa nini Mungu atupi vyote kwa wakati mmoja. Mungu anaweza kufanya yote unayohitaji, yote Mungu anaweza kufanya kwa wakati mmoja, lakini anataka uwe na mahusiano naye ya kila siku. Mungu anatamani kila siku utengeneze mahusiano kwa njia ya maombi, na hili ni la muhimu sana katika kuomba. Sasa jambo lingine, jambo la sita katika vile vipengele ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, kipengele cha sita kwamba utusamee dhambi zetu. Kwamba katika vipengele ambavyo Yesu alivisema ni mmojawapo ni tusamee dhambi zetu, kwa kuwa na sisi nasi tunamsamee kila tumwiaye. Yesu anazungumza jambo hili la msamaha. Kwanza anataja habari ya msamaha, kwamba tunapoingia katika maombi kwanza ni kuomba msamaha. Kuomba msamaha, kwamba unapoingia kwenye maombi, Yesu akasema katika vipengele mojawapo vya muhimu sana katika maombi, mojawapo ni maombi, ni katika zile aina 10 nilizokuambia, kuna maombi ya toba, maombi ya kuomba utakaso, maombi ya kuomba utakaso. Na hili jambo ni la muhimu sana, ni la muhimu sana. Katika vipengele ambavyo Yesu aliona ni vya muhimu sana kuambia wanafunzi wake, kuna moja wapo ya kuomba msamaha, ya kuomba msamaha. Na wenzetu walipomwendea Mungu walielewa, na ni vizuri msikilizaji usielewe kwamba maombi ya mwenye dhambi Mungu asikii, hata kama unaomba kwa namna gani, viwango gani. Kwa hiyo ni vizuri sana ulielewe jambo hili, na Yesu alielewa kwamba ni vizuri sana kuelewa kuomba msamaha, tusamehe dhambi zetu, dhambi zetu. Yohana 9:31, 9:31 anasema twajue ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake umsikia huyo. Sasa hapa anasema twajue ya kuwa Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi. Haijalishi unaomba kwa namna gani, lakini kama maisha yako hajakaa vizuri na Mungu, Mungu hakusikii. Kwa hiyo na mwenzetu ukiangalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mwenzetu alielewa, anasema hata nikiwaza mabaya. Zaburi ya 66, Zaburi ya 66 mstari wa 10 anasema kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu Bwana asingesikia. Sasa mwenzetu alielewa hata kuwaza, hata kitendo cha kuwaza mabaya, anasema Mungu asingesikia, baba yake asingesikia. Kwa hiyo alielewa kwamba kuna wakati mwingine, na wakati mwingine huwezi kuzuia mawazo.
Mawazo yanaweza akakujia. Kwa hiyo alielewa kwamba katika maombi vipengele vya muhimu sana kwenye maombi yako, moja wapo ni utusamee dhambi zetu, kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha, kuomba msamaha. Na utaangalia wenzetu walipomwendea Mungu, ili jambo walilifanya, walielewa kwamba maombi ya ili waweze kusikiwa lazima waende mbele za Mungu kwa msamaha. Kwa mfano ukiangalia Nehemia wakati anaenda mbele za Mungu kuomba, baada ya kuambiwa kwamba ule ukuta wa Yerusalemu umevunjwa, Yeremia alielewa ili Mungu aweze kumsikia, ili aweze kusikiwa anahitaji aende mbele za Mungu kwa kuomba rehema. Alielewa nguvu iliyomo katika rehema, kuomba rehema. Na Biblia inasema shetani mshtaki wetu. Sasa kama shetani mshtaki wetu, unapoenda mbele za Mungu ukaanza kwa kuomba rehema, ukaomba rehema katika maombi yako, tayari maombi yako yanapenya. Shetani hatakuwa na kitu chochote cha kuzuia maombi yako. Ni hasara sana, ni hasara kubwa. Umeingia kwenye maombi ya kufunga, una siku moja umefunga masaa 12, masaa 24, kumbe unaomba maombi yako yanatoka kwenye kinywa cha wenye dhambi. Tunajua Mungu hasikii kwenye dhambi. Sasa Nehemia ukisoma habari zake utaona baada ya kusikia kwamba ukuta wa Yerusalemu umevunjwa, alipoingia kwenye maombi, kusoma Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 utaona maana ya Nehemia kupata taarifa. Maandiko yanasema hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza siku kadha wa kadha. Yaani alichukua muda mrefu katika kuomboleza. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Alifunga na kuomba. Lakini tunataka tuangalie aliombaje. Nikasema nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutisha. Anataja sifa zake huyu Mungu. Anasema agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nitakapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Kwa tunaona hapa jambo zuri la kufurahisha. Nehemia anamtukuza Mungu. Alipomtukuza Mungu, Nehemia kujihesabia haki, anaenda mbele za Mungu, anaomba rehema. Anasema Mungu, tumekukosea. Haya mambo yote mpaka yanakuja kutupata, inawezekana tuna mahali tumetenda dhambi, tumekukosea, tumefungua mlango. Sasa uzuri wa Nehemia, anawaombea rehema wana wa Israeli, na yeye anaingia, na yeye anakuwa ni mojawapo wa kujiingiza, yeye kujiweka pembeni, akusema wamekutenda dhambi, naye anasema tumekutenda dhambi. Anajua makosa aliyoyafanya na yeye ni, kwa hiyo anaomba rehema. Hapo yote alita maombi yake, akitaka maombi yake yapate nguvu, yapate nguvu. Kwa hiyo ni vizuri katika unapoenda mbele za Mungu pia kwamba kuna kuomba msamaha, kuomba msamaha. Danieli aliombaje? Danieli nao ukiangalia katika kuomba kwake, Daniel sura ya 9, Daniel sura ya 9, baada ya Daniel kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Mungu kwamba ilimwajia Yeremia kwa habari ya kutoka kwenye utumwa, kwamba miaka imefika. Sasa Danieli alipoanza kuomba, ukisoma katika Daniel sura ya 9 mstari wa 4 utaona anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Yeremia na yeye anaanza kumtukuza Mungu, anaanza kuelezea ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, matendo yake makuu. Lakini mstari wa 7 anasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi, na watu wote wa nchi. Sasa tunaona hapa hawa waliotenda dhambi mpaka wakaingia utumwani, Ni baba zake. Sasa Yeremia, Danieli baada ya kuelewa kwamba kuna hatua nyingine, kuna hatua nyingine Mungu anataka kutupeleka, Danieli alichoenda mbele za Mungu anaomba, akaomba rehema. Akasema, Mungu tumekukosea. Kuna maagizo na hawa wote walijua Mungu hawasikii wenye dhambi. Wenye dhambi. Sasa kitu ambacho kinazuia mojawapo, kinazuia, unakuta mtu anaisali sala hii lakini maisha yake hayako sawa mbele za Mungu. Sasa ameikalili, anaisali kama ilivyo, lakini ukimwangalia maisha yake yalivyo hayako sawa. Sasa huyu mwenzetu wanaelewa kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Sikiza nikwambia msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kama kweli mojawapo unahitaji kuona matokeo kwenye maombi yako, maisha yako yawe safi mbele za Mungu. Kama wewe maisha yako ni ya mchanganyo, maisha yako ni ya dhambi, unafanya maovu alafu unasema Mungu anakusikia. Mungu hayuko hivyo, Mungu hayuko hivyo. Kuomba, nikwambia kuomba sio tatizo. Lakini je, unasikiwa? Kuomba unaweza ukawa unaomba, una sala nyingi, unasali sawa, lakini je, maombi yako yana matokeo? Sasa una moja wapo ya kusikiwa na Mungu ni kuomba, ni maisha matakatifu, maisha yaliyo safi, maisha yaliyo safi. Sasa hapa tunakiona hiki kipengele, utusamee dhambi zetu, lakini kwa kuwa sisi nasi tuwamsamee kila mtu minaye. Sasa hapa kipengele hiki kina vitu viwili vya kuelewa. Moja, kuomba msamaha, lakini anatuambia kwamba na sisi lazima tuwe ni watu wa kusamehe. Katika kitu ambacho ni muhimu sana msikilizaji wangu kielewe, kinacho ambacho ni mlango wa kuzuia maombi ya mtu ni dhambi, lakini pia na kusamehe. Anasema utusamehe kama kwa kuwa na sisi nasi tunasamehe. Kwa hiyo una ujasiri wa kumwomba Mungu msamaha kama wewe umesamehe. Na ndio maana alisema katika Marko 11, Marko 11 kwamba kila tunaposimama kusali sameheni. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kama unaingia kwenye maombi lakini umeshikilia watu, usitegemee kujibiwa. Kama yani kitu kinachofanya maombi ya mtu yawe dhaifu ni kuingia kwenye maombi umeweka watu moyoni, watu hujawasamehe. Marko 11:25, Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno lolote juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Sasa tumesema hapa, nimeonyesha wenzetu waliingia kuomba wakiomba rehema, nikakwambia lakini sasa hakikisha unapoingia kwenye maombi usiwe na neno na mtu, usimweke mtu ndani ya moyo wako. Hakikisha unasamehe, hakikisha unasamehe. Na nilishawahi kukuambia msikilizaji wangu, kitu kitakachofanya watu wengi wanashindwa kumuona Mungu ni mojawapo ni kutokuwa na msamaha. Msamaha utafanya watu wengi wanashindwa kuiona mbingu. Na nishawahi kutolea shuhuda kwamba ukiwa na mtu hata kama ni mgonjwa, ukaona huyo mgonjwa anakuomba msamaha, fahamu kuondoka kwake kumekaribia. Fahamu kuondoka kwake kumekaribia. Na wapo watu ambao naelewa kabla hawajafariki waliondoka wameomba msamaha. Sasa ni hao, sijui wewe utaondokaje. Utaondokaje? Kuna rafiki yangu mmoja alifariki, mchungaji mmoja. Sasa yeye kabla hajafariki alikuwa anauguzwa na mke wake. Alikuwa anauguzwa na mke wake. Sasa siku moja mke wake ameenda kumuona hospitali, amempelekea chai ya asubuhi, akamkuta hali yake inaendelea vizuri. Sasa wakati anamhudumia, anamwekea chai, yule baba akamwambia mke wake, akasema, mke wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Sasa unajua mgonjwa akikuomba msamaha unaweza kadhani labda ni malaria imepanda kichwani. Mgonjwa kuomba msamaha. Akarudia tena akasema, mke wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Yule mke wake akacheka na nafikiri moyoni akawa anasikia matumaini, anasema mume wangu kama ananiomba na msamaha. Akasema, mume wangu, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona hujanikosea chochote? Basi mimi nimekusamehe, hamna shida. Akasema nashukuru sana. Akampa chai. Alipomaliza ule muda wa kuona wagonjwa ukamalizika. Ulipomalizika akaondoka ili andae chakula cha mchana.
Wakati anaandaa chakula cha mchana akapata taarifa kwamba tayari mgonjwa wenu amko naye tena, ameshafariki. Sasa aliporudi na kulia na machozi na majuzi, alipofuatilia amefariki muda gani, wakamwambia muda ule ule ulipotoka hali yake ilibadilika, madaktari tumefika, ndivyo bahati mbaya akawa ameondoka. Kwa hiyo nikaelewa kwamba kuna nguvu kwenye msamaha, kwenye msamaha. Bila kuwa na msamaha kumwona Mungu ni ngumu sana. Kumwona Mungu kwenye maombi yako, lakini pia sahau kumwona Mungu kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo hakikisha unasamehe. Unasamehe. Anasema kila mnaposimama kusali sameeni. Hapa anatuambia katika Mathayo, tumesoma Mathayo, ndio maana anasema Yesu akasema kipengele cha 6, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa na sisi nasi tunamsamehe. Sasa wewe unasamehe. Wakati mwingine inawezekana unahitaji msaada mpaka sasa. Unahitaji Bwana aingilie kati akutetee, lakini wewe umewaweka watu moyoni mwako. Kuna watu uongei nao mpaka sasa hivi. Kuna watu eti unasema eti alivyonifanyia mimi siwezi kumsamehe. Sasa anasema kigezo cha kusamehewa ni kusamehe. Kwa hiyo kanuni ndio Mungu alivyoiweka kwamba kama kweli unahitaji Mungu akusamehe, lazima na wewe uwe mtu wa msamaha. Uwe mtu wa msamaha. Haijalishi ni mambo gani yamefanyika, lakini lazima uwe ni mtu wa msamaha. Uwe ni mtu wa msamaha. Uwe mtu wa msamaha. Kusoma katika Wakolosai. Kusoma katika Wakolosai anatuonyesha msamaha ni wa muhimu sana. Bila msamaha usitarajie kusamehewa na kumwona Mungu katika maombi yako. Yaani kama unaomba una msamaha, wewe unajitesa bure. Unajitesa bure. Kama unaingia kwenye maombi unaomba, hata kama ni masaa mangapi unaomba, siku tatu kavu unaomba, hamna kitu. Lazima kusamehe. Lazima kusamehe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3 mstari wa 12. Tunaona jinsi ambavyo anatuambia, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo hivyo na nyinyi. Kwa hiyo hapa anatuambia vitu vya kufanya. Anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Anasema mkichukuliana na kusameana. Tukichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, hivyo hivyo na nyinyi. Kwa hiyo anasema tunapoingia katika maombi tusamehe, tusamehe, tusamehe. Kwa hiyo msikilizaji wangu, yawezekana tatizo ulilo nalo hilo haliondoki kwa sababu hujasamehe. Kama kuna watu wamekukosea, ninakushauri achilia msamaha ndani ya moyo wako. Achilia msamaha ndani ya moyo wako. Kama kuna watu wamekutendea, hata kama wamekutendea mabaya kiasi gani. Na sikiza nikwambie, unajua mtu usipomsamehe, mwenye tatizo ni wewe. Mwenye shida ni wewe. Na makwazo hapa duniani hayawezi hayataisha. Na kanuni zipo, kanuni mbili za kushinda makwazo. Lakini makwazo yapo. Uende wapi, lazima makwazo yapo. Sasa kilichopo wewe ni kuyashinda. Mojawapo makwazo unashinda ni kuamua. Kukwazika ni umeamua, ni kuamua. Unaweza ukaamua kukwazika au kutokukwazika. Kwa hiyo ni wewe kuamua kwamba sikwaziki. Lakini hatua ya pili ya kushinda makwazo kwamba ukikwazika una hiari ya kuachilia, una hiari ya kusamehe, una hiari ya kusamehe. Kwa hata mtu akija akakufanyia mabaya, hata kuambia kukwazika, wewe mwenyewe ndio utaamua kukwazika. Sasa lazima ushinde kwamba hata mtu amekufanyia mabaya kiasi gani, kwa sababu kutokusamehe kunazuia maombi yako. Kutokusamehe kunazuia Mungu asikutetee, usimwone Mungu katika yale unayohitaji kutoka kwake. Na kipengele kingine sasa, kipengele cha 7 Yesu alichokisema, kipengele cha mwisho katika vile vipengele ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Wanafunzi wake kwamba mnaposali semeni hivi.
Kipengele kingine katika Mathayo hiyo sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 9, mstari wa 13 anasema na usitutie majaribuni. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hiki ni kipengele Yesu alisisitiza kwenye maombi kwamba mnaposali hakikisha vipengele muhimu sana. Hao watu wanafunzi kama nilivyosema walikuwa na shauku. Walimwona Yesu akiomba kwa muda mrefu. Wanaona waza siri ni nini? Mbona Yesu anaomba muda mrefu aishui maneno? Wao wanashangaa, wanaenda naye kuomba, wameshapiga usingizi. Yesu akaonyesha vipengele hivi, wakiwa na Roho Mtakatifu wataweza kuomba kwa muda mrefu. Sasa anasema usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Usitutie majaribuni. Na hapa anaposema usitutie majaribuni, sio kwamba Mungu anatuweka kwenye majaribu. Hapa alikuwa anamaanisha usiache tujaribiwe kupita iwezekanavyo. Na ukisoma katika ile anaposema usitie katika majaribu, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto 10:13, hapa ndio anasema kwamba katika kila jaribu Mungu anafanya na mlango wa kutokea. Tusome hiyo katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13 anasema jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa leo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa anasema kwamba kila jaribu unalokutana nalo lina mlango. Na katika vipindi vilivyopita kama wiki kadhaa zilizopita tulijifunza aina tatu za majaribu. Tulijifunza aina tatu za majaribu katika kipindi hiki cha maombi na maombezi, tukajifunza na namna ya kushinda majaribu. Ukifuatilia vipindi hivyo katika mitandao ya kijamii ya Sibuka TV utaviona vile vipindi. Tuliangalia namna gani unaweza kushinda majaribu. Lakini tulichosema kwamba hakikisha jaribu linakuja lenyewe, usianzishe jaribu. Na tukasema kwamba hapa kwamba tukaona kwamba kuna majaribu yanatoka wapi, tukaangalia. Lakini ninachotaka kukuambia kwamba hapa Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, kwamba katika kila jaribu anafanya na mlango wa kutokea. Anafanya mlango. Hata wewe hitaji ulionalo, hata jaribu ulionalo, shida ulionayo, nataka nikwambie kwamba mlango wa kutokea upo. Mlango wa kutokea upo. Bado Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Na Mungu ameruhusu usikie kipindi hiki kwa sababu tutaingia katika kuomba, naamini pia Bwana atakutetea. Sasa anasema usitutie majaribuni, hapa anakuwa anamaanisha usituache tujaribiwe kupita iwezekanavyo, kwamba kuhitaji msaada wake. Hapa ni kuonyesha kuhitaji msaada wake. Lakini anasema lakini tuokoe na yule mwovu. Lakini tuokoe. Sasa hapa ni sehemu ya muhimu sana kwamba katika mahitaji yako, katika maombi yako, Yesu akasema kipengele cha mwisho kabisa katika vipengele vinavyotakiwa kuwepo ni mojawapo ni kwenda mbele za Mungu, lakini tuokoe na yule mwovu. Sehemu ya kutumia mamlaka. Hapa ndipo sasa sehemu ya kutumia mamlaka. Unapoingia kwenye maombi, kumbe Yesu akasema maombi yenu kuna mahali pa kutumia mamlaka. Lazima utumie mamlaka kuvunja na kukemea nguvu za giza. Nguvu za giza. Lazima kuna sehemu ya namna hiyo ya kwenda mbele za Mungu na kutumia mamlaka. Kutumia mamlaka kwenda kuvunja na kuharibu. Unapoingia kwenye maombi, alielewa kuna sehemu, kuna mahali lazima utumie mamlaka. Soma katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, kuna mahali ambapo lazima utumie mamlaka. Kama kuna kitu ambacho shetani ameshikilia, kama kuna kitu. Sasa changamoto iliyopo, unakuta maombi ya mtu 99% yeye ni kuvunja, kuteketeza, kuharibu. 99%. Yani yeye, nilikwambia kuna watu wakiingia kwenye maombi, hatua ya kwanza, yani wakifumba macho tu wanakutana na shetani. Mtu anaingia kwenye maombi dakika hata sekunde unasema navunja, nateketeza, naharibu, naangamiza. Yani yeye ni kuvunja, kuteketeza, kuangamiza. Yani 99% yeye maombi yake ni kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kuharibu. Kuvunja, kuteketeza, kuharibu. Yani kuna watu kwenye maombi wanamtaja shetani sana kuliko hata kumtaja Mungu. Yani utasikia shetani, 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 shetani. Yani maombi yake 99% ni shetani, ni shetani.
Alafu shetani huwa anafurahia kuwa anaona anapoona anatajwa sana. Kuna mahali pa kumpuzia. Pahali pa kumpuzia. Sasa wewe maombi yako kila saa ni shetani. Kila jambo lote likitokea shetani kajiinua. Shetani anajiinuaje? Kila saa kila kitu. Shetani ana nguvu gani hizo? Wewe kila saa kwenye mdomo wako shetani, shetani. Sasa kuna mahali Yesu akasema, ndio maana tunasema kuna mahali pa kuhitaji mapenzi, kumtukuza Mungu, lakini katika hayo yote akasema katika maombi yako lazima lakini tuokoe na yule mwovu. Hapa ni kutumia mamlaka, kutumia mamlaka. Nitaka kukuambia tulikuwa tunasoma katika Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 19 sema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hapa sasa anasema tazama, Mungu anasema ametupa mamlaka sasa. Sasa kuna kipengele cha kutumia mamlaka kwenye maombi yako. Kama kuna vitu vimeshikiliwa, kama kuna maonezi ya shetani kwenye maisha yako, lazima aachilie. Lazima kwenda na kumwambia atoeke. Hapa anasema tumeshapewa mamlaka. Unapoingia kwenye maombi, elewa jambo hili kwamba tayari Mungu ameshakupa mamlaka. Uyatumie mamlaka, uyatumie mamlaka, msikilizaji wangu. Kwamba hapa anasema tayari nimeshawapa mamlaka, tunayo mamlaka. Ndio maana katika sasa lazima unapoingia kwenye maombi utumie mamlaka. Kama kuna kitu kimetesa maisha yako, kama kuna sehemu shetani ameshika, inawezekana ameshika uchumi wako, kila unalolifanya hakuna kufanikiwa, hakuna kufanikiwa. Inawezekana ameshika ndoa yako, ameshika mume wako, mume wako alivyokuoa, ulivyomuoa mke wako hakuwa hivyo kama alivyo sasa hivi. Fahamu ya kwamba adui ameingilia. Sasa hapo hakuna sababu ya kumchekea. Lazima utumie mamlaka. Umeshapewa mamlaka. Kama tayari umeshamwamini Kristo, wewe unayo mamlaka. Lazima kutumia mamlaka kuvunja na kuharibu na kuteketeza. Kama kuna ameshika ndoa yako, ni kumwambia shetani, achilia mke wangu, shetani achilia mume wangu, achilia watoto wangu. Inawezekana watoto wako, umezaa watoto walikuwa na tabia nzuri, wamefika mahali sasa hivi ni wavuta bangi, wavuta hivyo ni vifungo, wamekamatwa. Wanahitaji lazima awepo mtu wa kusimama na kumwambia shetani, achilia watoto wangu. Ndio maana Yesu akasema, lakini tuokoe na yule mwovu. Tumia mamlaka, tumia mamlaka. Yawezekana shetani amekamata uchumi, kila unachokifanya akiendelei, upige hatua, upige hatua. Maisha yako yamekuwa ni magumu, lazima kumwambia shetani, achilia uchumi wako. Yawezekana ni biashara, unapofanya biashara au uendelee, uendelee. Lazima usikubaliane na hiyo hali. Usikubali, hiyo sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Hapana, hapana. Ni adui ameingilia kati, ameingilia kati. Lazima kufika mahali kukataa. Ndio maana kuna sema anasema mpingeni shetani. Ukisoma katika maandiko, katika kitabu cha Yakobo, kuna mahali anasema mpinge. Kuna wakati lazima umpinge shetani, kwamba shetani toka, lazima kumpinga. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna mahali pa kumpinga shetani. Iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye afya, sijui una tatizo gani, sijui kisukari, sijui una pressure, sijui una ukimwi, sijui una vitu gani, sijui kansa. Hapana, hiyo sio mpango wa Mungu. Ndio maana anasema mpinge shetani naye atawakimbia. Na sehemu nyingine Mungu Yesu anasema kila pando asiyolipanda Baba litang'olewa. Kwa hiyo shetani amepanda pando gani? Lazima kumpinga. Unapompinga lazima atoweke. Nifurahia siku moja nilikuwa naomba na mtu mmoja, mtumishi wa Bwana, yeye alikuwa na watoto wake, mtoto wake alikuwa nje ya nchi. Sasa kule alipoenda kule akabadilika yule mtoto wake. Alipobadilika akaingia akaacha kwenda kanisani na mume wake, ikafika mahali na ndoa ikawa imetofautiana, kila mtu akaanza kuishi mji wake kule katika kule nchi waliokuwa wanafanya kazi. Sasa yule mama nilivyokuwa naomba naye akawa na uchungu, akasema mimi shetani sikukuzalia mtoto hata mmoja, sikubeba miezi 9 tumboni mtoto ambaye shetani uje kumtesa. Sikiza nikwambie, watoto kama wewe umezaa watoto, usikubali watoto wanaharibika na wewe upo. Nenda ukamlilie Mungu juu ya watoto wako. Wakati Yesu ana wale wamama waliokuwa wanamlilia juu ya Yesu akawaambia msinililie mimi, jilieni nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Kwa hiyo kuna haja Kama kuna mambo hayaendi vizuri, kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu. Ndio maana anasema mpingeni shetani. Sio anasema mtu aje ampinge shetani kwa niaba yako. Sasa hivi watu wanataka mtu aje ampinge shetani juu yako. Yaani mtu aje aseme nampinga shetani juu ya ndoa ya mama fulani, nampinga shetani juu ya afya. Wewe anasema mpingeni shetani. Yaani kwamba unaposimama ukampinga, lazima shetani atoweke, lazima shetani aachilie. Haijalishi unapitia katika hali gani, lakini bado tunaambiwa tupinge, tukatae kwamba hapana, hii hali sio Mungu aliyokusudia. Lazima ufike mahali ung'ang'anie, ukatae hiyo hali unayoipitia, ukatae changamoto unayopitia. Soma katika Yeremia, soma Yeremia sura ya 51. Yeremia sura ya 51, hapa anatuonyesha wewe ni nani mbele za Mungu. Wewe ni nani mbele za Mungu? Lazima ujielewe wewe ni nani mbele za Mungu. Unayo mamlaka. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 anasema hapa kuna jambo zuri kabisa la kufurahisha. Mungu anasema wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita. Sasa Mungu anasema wewe unayesikiliza, unayetazama kipindi hiki, Mungu anakuambia wewe ni rungu lake, silaha zake za vita. Yaani wewe Mungu anataka kutumia wewe kuharibu ufalme wa shetani, kuharibu kazi za shetani. Hapo ulipo inawezekana kuna mambo hayaendelei, hayako vizuri. Mungu anasema wewe ni rungu lake na silaha za vita. Anasema kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Haijalishi kuna jambo gani unapitia, haijalishi kuna kitu gani hakiko sawa kwenye familia, kwenye sijui kwenye nini, kwenye nchi, kwenye wapi, kila mahali. Anasema wewe ukisimama, Mungu yuko tayari kukutumia na pakauleta mabadiliko. Anasema wewe ni rungu lake. Anasema kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari na gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji. Hakuna. Sasa anaonyesha kwamba wewe ukisimama, Mungu anasema wewe ni rungu lake, wewe ni rungu lake la vita. Haijalishi shetani aendelee kujitamba, aendelee kujitamba kwenye afya yako, aendelee kujitamba wakati anasema kwamba lakini tuokoe na ile mwovu. Kwa hivyo kuna wakati wa kutumia mamlaka. Lazima kuna mahali na lazima usimame utumie mamlaka, kwamba jambo hili silitaki, jambo hili nalitoweke kwenye afya yangu, hili jambo ya unafika mahali unatumia mamlaka, unatumia mamlaka ulio nayo. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana katika maombi yako, katika maombi yako. Soma pia katika Yeremia 1, Mungu alimwambia Yeremia, akasema yeye kwa Yeremia sura hiyo ya kwanza, utaona sasa wewe ndiye Yeremia wa sasa hivi. Mungu alipomwambia kwamba amemweka katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasema angalia, nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Sasa anasema Mungu anamjivunia juu ya Yeremia. Anasema Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme. Kama kuna vitu vimepandwa haviko sawa, ving'olewe, abomoe vitu vilivyojengwa. Anasema haribu na kuangamiza, lakini baada ya hayo yote kujenga na kupanda. Sasa wewe tayari unayo nafasi hiyo. Unapoingia kwenye maombi, lazima kama kuna vitu haviko sawa, lazima wewe usimame vikae sawa. Vikae sawa, kuna mambo yako sawa, hayaendi vizuri, lazima umwambie Mungu. Ndio maana Yesu akasema katika maombi, mnapoomba kwamba Mungu asikuache kujaribiwa iwezekanavyo, lakini bado anakuambia sasa ingia mbele za Mungu, vunja, haribu zile kazi za yule adui mwovu shetani. Kwamba kuna wakati majaribu mengine yanatoka kwa shetani, yale yapo yanatoka kwa shetani. Sasa hayo sio ya kuyaacha, lazima hayo majaribu yanatoka kwa shetani, shetani aliyoyaruhusu lazima yatoweke, lazima yaondoke, yang'oke. Sijui ameshika afya yako, ameshika uchumi, hayo yote lazima yaachilie, Atake asitake, yeye shetani anaelewa. Shetani anaelewa nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu zake. Anaelewa, anafahamu ya kwamba mtu akisimama akaelewa. Ndio maana katika Biblia inasema mapepo yenyewe yanajua Mungu yupo, yanatetemeka. Yenyewe yanajua, yanaamini yuko, yanatetemeka. Kwa hiyo shetani anazielewa kwamba nguvu zake ni chache, ni ndogo sana kwenye nguvu za Mungu. Anaelewa jambo hilo. Anaelewa jambo hilo. Kwa hiyo lazima aachilie, haijalishi ameshika kitu gani. Lakini katika hiyo Mathayo tumeona anamalizia kusema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ameanza kwa kumtukuza Mungu. Amefundisha kwamba unapoingia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unaendelea kumtukuza Mungu. Lakini tunaona anamalizia sala kwa kuendelea kumtukuza Mungu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Anamalizia sala kwa kutukuza. Katika mambo na vipengele alivyoelezea, alivyofundisha kwamba bado anamalizia akisema kwamba Mungu aendelee kutukuzwa. Anamalizia kwa kumtukuza Mungu, kwa kuendelea tena kumuinua Mungu. Na hii yote ni kuonyesha kwamba anaamini sasa kwamba ukisha yaombea kila unaloliombea lazima uamini kwamba Mungu amefanya. Ndio maana Yesu alisema yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo ndio basi yote muombayo aminini. Sasa unaaminije ni mojawapo ya kumaliza kwa kumtukuza Mungu. Anaposema kwamba kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata utukufu, ni moja ya kuamini kwamba Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu ili jambo amefanya. Ndio maana katika kuomba, unapoomba amini. Siku moja nilishawahi kusema kwamba unashangaa mtu anaenda kumwombea mtu, anaenda kumwombea mtu, anamwita mtu anaumwa, anaweka mikono anaomba, alafu anaanza kumuuliza, unajisikiaje? Unajisikiaje? Bado bado. Sasa unawaza anayeponya ni yeye au ni Mungu? Sasa wewe anaanza kumuuliza unajisikiaje, kwamba alafu baadaye anabandika tena mikono. Akibandika naomba, baadaye anamuuliza, unajisikiaje? Unajisikiaje? Bado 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 wapi? Bado hapa, bado kwenye mgongo hapa, bado hapa. Haya, anaweka tena mikono. Anaomba. Tena muulize, bado bado unajisikiaje? Unajisikiaje? Sasa swali, yaani anakuwa anamaanisha kwamba kuna maombi mengine yenye nguvu kuliko yale ya kwanza anayoenda kuyaleta. Baadaye akimaliza akamuuliza, anamaanisha kuna maombi mengine yenye nguvu kuliko ya kwanza. Anasema kila mnapoomba amini. Kwamba swala la kuomba, unaomba na kuamini kwamba imekuwa. Imekuwa. Kwa sababu sisi tunaomba, anayeponya ni Mungu. Anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu au unaomba alafu unaanza kumuuliza unajisikiaje? Bado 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 wapi? Bado kichwa unasikia kinauma. Weka mikono, omba, amini. Kama kwenye kipindi hiki tumeomba na watu wamepokea uponyaji, wamepokea shuhuda zao, ninazo shuhuda. Kupitia kipindi hiki sisi tunaomba na kuamini kwamba imekuwa. Yesu anasema tunapoomba tuamini. Ndio maana wanafunzi wa Yesu aliwajenga sana kwenye kuamini kile wanachokitamka. Kuna wakati Yesu alitembea nao, maandiko yanasema akafika mahali akaona mti, akaenda akatarajia atakuta matunda. Alipokuta hauna matunda ule mti, maandiko yanasema akaukemea. Alipoukemea, maandiko yanasema wanafunzi wake wakasikia. Ule mti sio kwamba ulikauka kwa wakati huu. Huo mti haukukauka kwa wakati huu. Na Yesu alitaka kuwafundisha shule kwamba kila wanachokiomba waamini kwamba imekuwa. Kesho yake Yesu akawapitisha njia ile ile mahali pale pale ambapo alikemea mti. Sasa walipofika pale, ndipo maandiko yanasema wakakuta mti umekauka. Wakaanza kumuuliza, Bwana, huu mti si ndio uliukemea? Yesu akasema aminini. Yesu ilikuwa ni shule ya kuonyesha kwamba ukishatamka, ukishaomba, wewe weka imani. Haijalishi kuna hali umeiombea haijakaa vizuri, lakini wewe amini ya kwamba Bwana amesikia. Sasa katika maombi haya anamalizia kuonyesha kwamba unamtukuza Mungu ukiwa na imani ya kwamba Mungu amesikia. Sasa msikilizaji wangu, unapitia kwenye hali gani? Una changamoto gani? Nataka nikwambie Mungu anaweza. Mungu anaweza, na yeye amejisema kwenye neno lake Amesema kwenye neno lake katika kitabu cha, kiangalia katika Isaya. Isaya, Mungu amejisema Isaya sura ya 44 mstari anasema, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha, na nyinyi ni mashahidi wangu? Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Mungu anauliza swali. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Mungu anasema yupo mwingine. Alafu anajijibu yeye mwenyewe anasema mimi sijui kama yupo mwingine. Hapa anatuonyesha kwamba yeye ni Bwana kwa kila jambo. Alipo jambo linaloshindikana kwake. Hapo anasema yeye yupo Mungu mwingine zaidi yake. Anasema mimi sijaona. Mimi sijui kama yupo Mungu zaidi yake. Anajielewa kwamba yeye kwake inawezekana. Lakini katika kitabu kingine, katika Zekaria, tunapomalizia hapa katika kuomba, Zekaria ameongea neno zuri kabisa. Zekaria anasema Zekaria sura ya 8 mstari wa 6 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo. Mungu akakubaliana nao kwamba hili jambo kwa sababu umesema ni gumu, sawa ni gumu, halina shida, sawa nakubaliana na nyie ni gumu. Hata wewe Mungu anakubaliana na wewe kwamba hilo jambo unalopitia ni gumu, anakubaliana na wewe. Lakini akawauliza swali kwamba liwe neno gumu mbele ya macho yangu, kwamba ni kweli sawa, hilo Mungu anakuunga mkono kwamba hilo jambo ni gumu, lakini anakuuliza swali, kama kweli ni gumu, unadhani ni gumu pia mbele zake? Unadhani ni gumu kwake? Unadhani shida ulionayo, tatizo ulionalo, wewe unafikiri ni gumu kwa Mungu? Anauliza swali watu hawa, sema liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hiyo hitaji ulionalo bado Mungu anaweza. Haijalishi umekaa muda gani kitandani, haijalishi umepita jaribu katika muda gani, lakini nataka nikuambie jioni ya leo ya kwamba Mungu anaweza. Na nimwite Mungu sasa kwa ajili yako kwa dakika hizi mbili ngapi zilizobaki. Baba Mungu, nakushukuru. Unaweza ukaweka mikono yako kifuani kwa ishara tu ya kuamini, na kama nilivyosema tunapokea kwa njia ya imani. Weka mikono yako kifuani na niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, asante kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu wa kipindi cha maombi na maombezi. Limekuwepo somo ambalo tumejifunza namna sahihi ya kuomba sala ya Baba yetu. Wewe ndiye uliyeifundisha kwa habari ya namna gani tunaweza tukaomba. Na Baba, tumejifunza katika siku kadhaa, na leo tumehitimisha somo hili namna gani ambavyo Baba tunaweza tukaomba. Lakini katika vipengele ambavyo Bwana ulituagiza tuombe ni pamoja na kukuita juu ya mahitaji yetu tulionayo. Mtu huyu anayo mahitaji mbalimbali, anayo haja ya moyo wake Bwana. Zipo changamoto ambayo anapitia, e Mungu wa mbingu na nchi. Ameweka mikono yake kifuani, nami Bwana nasihi mkono wako Bwana ukambatane na mkono alioweka papo kifuani. Hitaji lolote alionalo ndani ya mwili wake, ndani Bwana moyo wake, ukamtendee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu zako Baba zikamshukie mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila maonezi ya adui juu ya maisha yake, kila pando ambalo adui amepanda, kwa jina la Yesu ninang'oa mapando yote ya adui ndani mwake kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyelaaniwa miaka 2000 pale msalabani Calvary, toka juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Achilia kila ulichokishikilia juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu nakukemee, toka juu ya maisha yake, achilia maisha yake. Natangaza kuwa huru kuanzia sasa. Bwana akutetee. Maumivu ulionayo ndani ya mwili wako ninayang'oa katika jina Yesu, ukawe mzima katika jina Yesu. Wewe uliye na mgonjwa hapo hospitalini, kwa imani hiyo natamka uzima, natamka uponyaji juu ya mgonjwa huyo aliyoko hospitalini, aliyoko wodini. Bwana akamponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea haja ya moyo wako, kama ni uchumi, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye ndoa, popote pale Bwana Hitaji lako Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tumia namba hiyo ya kwenye skrini hapo ili tuendelee kuwasiliana na kwa ajili ya ushauri na maombi zaidi. Mungu akubariki sana, amen.
EAGT. Sibuka TV.